Minong'ono iliyoshamiri katika muungano wa CORD kuhusu mfumo wa kumteua mgombea urais wake katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao sasa imejitokeza paruanja. Matamshi ya vinara wenza Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula yakitoa taswira ya ndoa inayokumbwa na hali ya hatihati.
Wiper Democratic Movement, Ford Kenya na ODM, these are equal partners.
Na huku wafuasi wa Odinga wakisisitiza yeye ndiye mahiri na jogoo anayefaa kuwika kwa niaba ya CORD katika kinyang'anyiro cha Ikulu mwaka ujao, swala ibuka ni je, muungano wa CORD utasalia pamoja kufikia mwezi Agosti?
Either of them can be the flag bearer for the coalition, except that how should they do it? The question how is very critical.
Matamshi ya Musyoka na Wetangula hapo jana yakitilia pondo dhana kuwa wanatafuta njia ya kuondoka CORD na kujipanga upya kisiasa. Iwapo watagura na kumwacha Odinga solemba, historia itakuwa inajirudia sawa na ilivyokuwa hali kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 ambapo viongozi waliojumuishwa kwenye Pentagon walimwacha Odinga, Musyoka akionekana kuwindwa na chama cha Jubilee.
Honorable Kalonzo has an option, and I would think it could be one option: run on his own.
Na iwapo Musyoka na Wetangula watang'atuka, itamlazimu Odinga kupiga mbizi na kuibuka na kikosi kipya ili kuwania urais mwaka ujao. Kinara wa Amani Congress Musalia Mudavadi na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi wakipigiwa upatu kujiunga na Odinga ili kuimarisha safu yake kisiasa. Kung'aa kwa nyota ya kisiasa ya gavana wa Mombasa Hassan Joho kukionekana kama mikakati ya Odinga kujiweka sawa. Katika kinyang'anyiro cha mwaka 2013, Odinga alijizolea kura milioni 5.3, takriban milioni 1 zikitoka ngome ya kisiasa ya Musyoka, huku Mudavadi akipata kura 480,000. Wanaompigia debe Odinga wanasisitiza kuwa chama cha ODM ndicho nguzo muhimu katika muungano wa CORD, kwani kina wingi wa magavana, wabunge katika bunge la kitaifa na lile la seneti, na hivyo basi ndiye anayefaa kupeperusha bendera mwaka ujao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.